Hii katika ukumbi wa Safina Radio.
Lakini kesho yako haijui.
Ile siku maalum ya kuomba tukiwa na mahitaji yetu, majina na sadaka zetu. Ni maombi maalum kabisa, huku tukinyosha mikono yetu kuelekea madhabahuni. Ni siku ya kuomba kwa ajili ya matatizo sugu yaliyoko katika maeneo ya misingi ya watoto wetu, mabinti zetu, vijana, wa baba, wa mama, wazee na wanafunzi. Na baada ya hapo tutayachoma moto.
Tunatamani machozi yetu sisi yabadilishe matatizo yaliyoko kwenye ndoa za Watanzania. Machozi yetu sisi yabadilishe matatizo yaliyoko kwenye uchumi wa Watanzania. Wafanyabiashara wasilie kwa sababu ya kufilisika. Wakulima wasilie kwa sababu wanapanda mvua ambazo hazina uhakika. Lakini wachimba madini wachimbe kwa sababu baraka za madini ziliwekwa Yerusalemu.
Ni siku hii hii ambayo tutaomba kwa ajili ya mahitaji yetu tunayotaka Mungu atutendee, majina yetu na ya familia zetu, na kuombea ndoto zetu ama maono yetu ambayo yatapelekwa katika nchi takatifu ya Israel.
Andika mambo yale yasiyoweza kutarajiwa. Andika mambo yale ambayo ukijibiwa, hata ukizungumza kwamba nimejibiwa hili jambo, linakuwa ni utukufu kwa Mungu, linakuwa ni ushuhuda mzito, maana Mungu yuko tayari kutenda.
Hii siyo siku ya kukosa kabisa. Mungu ameweka misingi ya watoto, misingi ya mabinti na vijana, misingi ya wanawake na wanaume, misingi ya wazee, misingi ya wanafunzi katika nchi takatifu. Mungu ameweka misingi bora ya wakulima, wafugaji, wafanyabiashara, wachimbaji wa madini, wafanyakazi na misingi ya fedha katika nchi takatifu ya Israel. Njoo tujiambatanishe na misingi ya Mungu wa Israel. Njoo andika matatizo yote sugu, magonjwa yote, matatizo yote yanayowakabili watoto, magonjwa, mimba kuharibika, kufa katika umri mdogo. Andika ndoto zote mbaya unazoziota. Andika matatizo yanayokabili mabinti na vijana katika ukoo na familia. Andika matatizo yote yanayowakabili wa baba na wa mama upande wenu, matatizo yote yanayowakabili wanandoa, kutokuolewa, ndoa kuvunjika, matatizo ya ujane, matatizo yanayowakabili kwenye maeneo ya biashara, kilimo, ufugaji, madini, kazi na elimu. Andika hali za kutokuelewana. Njoo nayo Jumamosi hii. Ukiingia acha getini. Mahitaji au mambo yote mazuri pamoja na majina na sadaka zako, ingia nayo moja kwa moja ukumbini.
Baada ya kufanya maombi hayo siku hiyo, yatateketezwa yote kwa moto. Baada ya maombi ya nguvu hayo, maombi tunaomba pamoja na sadaka maalum kwa ajili ya kusindikiza mahitaji yetu kwenda katika madhabahu kuu kwenye nchi takatifu ya Israeli.
Njoo tuombe na Mungu wa Israeli atashuka na moto utakaoramba magonjwa yote, matatizo yote sugu na shida zote ulizo nazo. Hakika hutaondoka kama ulivyokuja. Njoo tuendelee kuomba kwa ajili ya yale malango 16. Tutaweka uzito na kuendelea kuombea lango la elimu. Mwanafunzi wa kidato cha 4, njoo na kalamu na nakala yako ya namba ya mtihani. Kumbuka sadaka ya Jumamosi itakuwa moja kuambatanisha mahitaji yetu ya kwenda nchi takatifu. Ni kuanzia saa 2 za asubuhi ndani ya ukumbi wa Safina Radio Jumamosi hii. Usikiapo tangazo hili, waalike na wengine.
Aijuaye kesho yako